Nilikuwa na rafiki yangu, tulipendana sana, maisha yetu yalikuwa
Niachie mimi, wacha kitu kama nitakuumiza.
Mwache, mwache Mariam.
Niachie, nitakupiga.
mazuri, nitakacho aniletea. Siku moja.
Hiyo ni ya nini Sandra? Yaani mmeungana kuja mnipige mimi eh? Haya sasa nipigeni. Mtanipiga ama mnipige? Mm?
Mariam, ulichokifanya si kizuri. Yaani mwenzako yeye ya kupea pesa, anasema umsonge, unamsonga vitu vyenye hata havieleweki. Wenzako anaenda kucomment kule, amesonga vibaya, amesonga vibaya, mwingine sana anakaa kama mchawi. Kama unaona alikuwa hawezi kumsonga, ungemwambia sasa nikakusonga, sijui kusonga.
Niachie mimi, wacha kitu kama nitakuumiza.
Mwache, mwache Mariam.
Niachie, nitakupiga. Chini.
Mali yangu iko wapi? Ngoja kwanza. Oya, mali yangu iko wapi wewe? Eh? Iko wapi mali yangu? Eh? Mali yangu iko wapi wewe?
Ni Mariam gani wewe umemuongelea? Yule mwenye tulikuwa nayo jana, Ivy.
Michelle yule mwenye tulikuwa naye jana.
Eti mnatembea na Mariam?
Ndiyo.
Kumbe inamaanisha kuwa bado Mariam yuko uhai. Twende mkanionyeshe. Eti mnasema Mariam yuko uhai? Twende mkanionyeshe. Na msikuwe mnamdanganya. Kwani serious? Na mko serious, msikuwe mnanidanganya.
Ai, mi itabidi tu sasa nisafiri sasa, kwa sababu hii kijiji mi siwezi kikaa hiki. Sasa ikipatikana huyu jamaa amepatikana, nimemuua, nitafanya nini? Lakini nitafanyaje mimi? Alafu mwanangu Junior nimwambie mi nitaenda kumchukua. Sasa ikipatikana mwanangu pia amejua nimefanya mauaji, atanifikiriaje mimi babake? Lakini najutia sana ni kwa nini nimekosea hivi. Nisamehe, lakini sikupenda kwangu, sikupenda kwangu, najutia sana kwa nini nimeua kijana wa watu. Samehe kaka, sikupenda kwangu.
Uliamua kuniua, si ndio?
Hapana kaka, nisamehe ndugu yangu, nisamehe tu, usiniangamize, nisamehe tu rafiki yangu,
Sasa kwa taarifa yako, popote ulipo nipo.
nisamehe tu rafiki yangu.
Popote ulipo nipo. Uliona raha.
Nisamehe tu, sina la kufanya.
Uliona raha, si ndio?
Hapana, nisamehe tu, sikupenda kwangu.
Uliona raha?
Nilikuwa deni,
Sasa uliyakoroga kijana. Sasa utayakodi. Yaani sasa hivi tutacheza. Huu muziki hauishi.
nilikuwa nisamehe tu rafiki yangu, nisamehe tu, sikupenda kwangu kaka.
Eh, Michelle. Hata ni vizuri nimekupata. Nilikuwa nataka kuja huko kwenu.
Oh.
Ulipatana na Mariam toka ile siku tumtafute?
Ah, mimi sikupatana na Mariam.
Na mlipatanaje na Mariam?
Sisi tulikuwa tunatembea na Nicole, nilikuwa naenda kumsindikiza Nicole kwao. Sasa tukamwona Mariam akatuambia yataka kuwa rafiki na sisi. Haya tukakubali.
Na sasa alienda wapi toka ile siku tumtafute?
Hata sijui. Na mbona Chantel alikuwa yasema Mariam anamtokea tokea?
Mi hata sijui.
Na basi twende tukamtafute Sandra.
Twende.
Mtoto huyu Mungu. Ah, je, inakuwaje? Eh? Mambo vipi?
Poa.
Ehe, anti yako mzima?
Lakini yeye kila saa yashinda akinitesa tesa.
Anti yako anashinda akikutesa je? Eh? Anakutesea nini na wakati mimi nampatia pesa ya chakula?
Ukimpa hiyo pesa usiku yatoka nayo.
Anatoka na pesa. Kwa hivyo inamaanisha wewe huo ule.
Skuli mimi.
Ai. Sasa wewe fanya hivi, mimi wacha naondoka lakini nitakuja nikuchukue, unasikia? Sitaki ukae na yeye hapa. Mimi kuna mahali nasafiri, nikirudi nitakuja nikuchukue, sawa? Wewe vumilia tu kukaa na yeye, but kuna pesa nimemtumia atakupea ya shule, umesikia?
Nataka niende naye juu huko anti yangu kila saa yashinda akinitesa tesa.
Sasa je, mimi nakwambia kaa na anti yako kwanza, mimi kuna tatizo limenikuta. Wewe usikii wewe mwanangu wewe. Usikii kuna tatizo limenikuta wewe je? Ufanye hivi, nenda ukae na anti yako, mimi nitarudi. Nikirudi nitakuletea zawadi, umesikia? Wacha tu wewe vumilia, sawa? Mimi najua kweli anakutesa lakini vumilia tu, sawa? Mamako atarudi, sawa?
Sawa. Basi si uniachie hiyo saa.
Hii saa unajua ndio ya kuangalia mipango zangu je, wewe na yeye. Haya, shika. Haya, nenda ndani.
Sawa.
Sawa? Nitakupigia simu, sawa?
Sawa.
Nitakuongelesha.
Michelle, ngoja hapa niende nikamwangalie. Haya.
Umempata?
Sijampata.
Ah, si alituambia anaishi hapa.
Nikaambia ametoroka.
Ama ni ukweli amemuua Mariam?
Ni kama vile alikuwa yesema sema.
Anaweza kuwa ameenda wapi? Ama twende tukamwangalie kwa kina Shiro.
Twende.
Shiro! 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 Ni mimi. Nikuulize swali.
Uliza.
Ile siku yenye tuliachana ulimwona Mariam?
Hata nikimwona Mariam sitamkumbuka. Oh, na nikuulize ile siku mpaka tukasema tuende kwa kina Mariam na Chantel. Ulimwona Chantel tena? Chantel kwanza nimekaa sana bila kumuona. Na basi tulikuwa tunafikiri uko na yeye. Mimi mwenyewe niko ndani tu nafanya kurevise. Oh.
Haya.
Haya, kwaherini. Haya.
Jamani, kwani huyu mwanangu amepotelea wapi? Nishamtafuta kila pembe, kila sehemu, bado sijamkuta. Hata kama basi ni kwenda kucheza, ni masaa yote hayo. Hata kama ni masaa yote hayo, basi hata kama ngo marafiki zake, hata wamrudishi. Nimeenda kwa msikiti, sijamsikia akimtangaza.
Pia kwa mzee mtu nishafika. Lakini mwanangu bado hajapatikana. Inaniuma sana. Inaniuma sana. Mungu wangu, tafadhali nakuomba sana, mrudishie tu mwanangu pote mahali kwenye yuko. Tafadhali, inaniuma.
Ma, mama, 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 kwani Mariam hajarudi?
Na raha gani haswa? Mwanangu, una raha gani haswa? Wewe umekata hapo unakula maembe, unaenda tu unazunguka huko na marafiki zako. Wewe mwenyewe mwanzo hata hauna hata haya, hauna aibu. Dadako leo ni siku ya pili, hajaonekana.
Sasa kwani mama, kwani ameshakufa? Hmm? Kwani amekufa?
Hata kama kashakufa. Sasa basi taarifa tafadhali ningezipata tu. Hivi nikuulize, uko kwenye njia hujakutana na yeye?
Mm. Mimi sijakutana naye. Mimi hata nilikuwa naona amefika nyumbani mama. Hmm?
Inaniuma sana. Inaniuma sana mwanangu bado hujapatikana.
Ah, mama nawe. Yaani unalia kama pamefiwa hapa. Na hata pengine ameenda kucheza kwa marafiki zake. Hmm? Atarudi nyumbani, si anapajua hapa nyumbani mama nawe.
Hata kama mwanangu ameenda kwa marafiki zake. Kwani leo si ni siku ya pili, sangerudi tu nyumbani. Lakini mbona ninaeka mimi taabani?
Ah, mama nawe, yule mtoto unamtendekeza sana yule mtoto. Eh?
Tena yote ni kazi yako hiyo. Kila kitu utakachofanya mama ampatie, ni bado ni mdogo. Sasa unaona madhara yake yamefikia hapa.
Tatizo lako mama, tatizo lako wewe unampenda sana yule mtoto wako Mariam, unampenda sana. Eh, unampenda sana. Mbona mimi unipende zaidi ya huyo? Sasa hii yeye ndo ameondoka kidogo hivi, unalia. Mbona mimi unipendi zaidi ya yeye? Eh? Mbona unapenda huyo Mariam peke yake?
Ninaniuma mwanangu. Unajua imechukua sana muda mrefu toka nijifungue. Sijapata mtoto. Yaani naomba Mwenyezi tu Mungu tu. Afadhali nishapata mtoto wa kisichana ndio nusu sasa naona ashapoteza. Mimi nafanyaje? Nitaambia nini familia? Itasema si mimi bwana siwezi
Usijali mama, usijali mama. Atarudi nyumbani, sawa? Usilie mamangu, wajua wewe ndo mamangu. Sasa ukilia ni kama yani unaomboleza, ni kama mtu amekufa. Na bado mtu yuko hai mamangu.
Angalia sasa, umetoka baba yenu aondoke hapa. Hata familia yenu akina babako yenyewe hata bado haijakuja hata ku. Sasa
Tatizo lako mama, wewe ulimpenda sana Mariam. Mimi basi wacha mimi niondoke mimi.
Sasa unaenda wapi tena?
Sasa mimi ni mwanaume lazima nipambane. Kwani jioni hapa ndani tutakula nini sasa mama?
Hivi waniachana nani hapa?
Na baba yetu ndio huyo alienda.
Waniachana nani mimi hapa?
Usijali mama. Sasa tukikaa hapa sote tutakula nini jioni? Tutakula nini?
Sawa, nenda tu. Lakini ukimwona huko njiani, mwambie mamake namulizia na bado namtafuta. Na sasa tuko kumtafuta.
Usijali mama.
Afadhali nimewapata. Jana mlisema mnakuja kwetu, sasa leo nimeangojea nikasema acha tu nitembee.
Nicole, jana tulienda kwenu tukakukosa. Na nasikia yule mara mwenye tulikuwa naye ati amefariki.
Nani amekuambia?
Si yule Mariam mwenye ati yule Mariam mwenye mlikuwa mwatembea naye, ati si Mariam, ni mizimu.
Nani amewaambia hiyo story yote? Sasa una means ule mara tulikuwa tunatembea naye ni mizimu.
Tulimpata Chantel akisema Mariam anamtokea tokea.
Na huyo Chantel mwenyewe ako wapi?
Tulienda kwao tukamkosa.
Acheni tumtafute Sandra atuambie ukweli.
Hapo umeongea hapo.
Aya, twendeni.
Twende.
Napenda nikikuona, nikikuona mimi napona. Napenda nikikuona, nikikuona mimi napona. Napenda.
Wangu. Sasa ni mtihani gani unanipea? Leo ni siku ya tatu. Sijamkuta mwanangu. Sijui alipotelea wapi. Nimezunguka na jua yote hiyo. Bado sijamuona, nishapitia njia zote. Bado sijamuona pia. Samahani mtoto wazuri. Hamjambo.
Hatujambo.
Nilikuwa nauliza hivi. Je, umenionea mwanangu Mariam?
Mariam, Mariam gani? Michelle ama ni yule Mariam tulikuwa na ile siku? Pengine ni huyo.
Kwani anti, Mariam ni nani kwako?
Mariam ni mwanangu. Usitake kuniambia haumjui. Manake leo ni siku ya tatu. Sijamuona na hata sijui mahali kwenye yuko. Sijui kama katika hizo pitapita zako na wenzako hamjamuona huko pia.
Hapana, hatujamuona. Tukimuona tutakuja kukwambia.
Makubwa. Yaani mpaka hata nyinyi nanyi hamjui mahali kwenye yuko.
Anti, nikuulize swali. Na wewe unaishi wapi?
Mimi naishi tu hapo nyuma hivyo.
Haya.
Alafu ni sawa tu. Ninyi kama mlikuwa mna safari zenu, mnaweza tu mkaenda.
Haya, asante.
Hey, Mungu wangu. Lakini mbona Mariam wanipatia mimi mamako mtihani? Nimezunguka kila mahali, bado sijakukuta. Ha, nimechoka. Nimechoka jamani, Mungu wangu.
Rose! Rose! Rose!
Ah, Sandra.
Yaani wewe Rose, nimekuita toka huko mpaka hapa na kumbe hata unisikii.
Ah, Sandra, niambie kuliendaje?
Aki Rose, imagine Ivy, Michelle na Shiro walinipata nimekaa pale wanakuja na niambia eti Mariam bado yuko uhai. Aki kitu inaniogopesha. Ni ukweli Mariam yuko uhai?
Sandra, unataka kuniambia eti bado Mariam yuko hai? Ito kina Ivy na Michelle wakaja kukwambia eti walimuona. Wacha niende kwa rafiki yangu Kiba niangalie alimpeleka wapi. Sababu nilimlipa aende akamchuke.
Sawa.
Basi acha tuende kwa Kiba atueleze alimpeleka.
Twende.
Makubwa, madogo yana nafuu. Kifo changu lazima mtalipia.
Rose, kuna tufiki kwa kina Kiba, mimi nimechoka.
Ah, Sandra, si tumefika tu ni hapa. Basi acha niende nikamwangalie. Narudi, nisubiri.
Sawa basi harakisha, aja tunachelewa. Mungu, nihurumie Mungu wangu. Ah, nateseka mimi mwanao.
Sandra, kwani Rose yuko wapi? Na mbona umeniacha?
Rose hata ameenda kule, amesema naenda kumtembelea rafiki yake Kiba, amesema nimngoje hapa.
Sawa.
Shiro niache, Shiro. Shiro niache. Shiro niache. Shiro niache.
Nyina hii michezo yenu.
Niache.
Sandra, mimi hata nimeenda kwa kina Kiba nikamkosa.
Shiro. Shiro niache unaniumiza.
Itabidi sasa tuende tukamtafute kwa sasa itabidi tuende tukamtafute kwa Kibaraka.
Shiro niache unaniumiza. Shiro niache. Unaniumiza. Unaniumiza.
Shiro, unaua mwenzako. Kiba. Kiba.
Kuna nini wewe nawe waema nini?
Hebu nisaidie maji ya kunywa kwanza.
Shida iko wapi mwanzo? Hem, jieleze.
Nisaidie maji ya kunywa.
Shida iko wapi lakini wa maji ya kunywa? Onekana umetoka mbali kweli. Maji haya hapo. Niambie lakini. Kuna nini rafiki yangu?
We.
Rafiki yangu ni nini tena? Kipi kimekupata?
Kiba, ule msichana mwenye tulimweka kwamba hivyo uende ukamtupe, kwani ulimtupa wapi?
Ah, basi mimi yule yule nilimtupa kule chini ile shamba ya ule mzee sijui kama wamjua. Kule Shakahola kule chini wamjua kweli? Kwani kuna nini?
Mimi nilikuwa nimeenda kule kwenu kukutafuta. Mimi nikawa nimemwacha rafiki yangu kule. Nikirudi hivi nampata Shiro ywa mnyonga. Nikamwambia hivi Shiro acha kumnyonga. Ah, sasa akishtuka hivi nikamwona Shiro amegeuka kwa Mariam. He.
Ina maana Mariam bado yuko hai? Ah, haiwezekani. Mara mimi nimemtupa kule chini kule Shakahola. Sasa kusema yuko hai mimi sikuelewi wajua, lakini rafiki yangu. Wewe mwanzo vipi kuhusu zile hela zangu? Yaani unakuja tena na stori zingine na hujanipa zile hela zangu. Ah, mimi sikuelewi kabisa. Waniambia eti mara wanaonekana tena wakati mimi nimemrusha kule Shakahola, kule chini kwa mtoni. Au hutaki kunipa pesa zangu wewe?
Mimi seti sitaki kupa hela zako. Kenye tu kinanishangaza ni vile Mariam yanitokezea. Asa, hebu mwanzo twende ukanionyeshe pale kwenye ulimtupa.
Ah, mimi mwanzo hata sitaki hizo stori zako, ushasikia? Mimi kitu ambacho nataka ni pesa zangu. Ushanipa kazi, nimeenda nimemtupa kule, tena nataka tena nikupeleke. Eti uende ukamo kazi gani hiyo unanipa tena? Ah, kumbe wewe unijui. Mimi nataka pesa zangu ndizo mimi nataka. Kama unataka mali hapo nilimpeleka nikupe direction ukamfuate huko. Lakini mimi kitu ambacho nataka ni pesa zangu. Story ndio sitaki kusikia.
Okay, sawa, mimi pesa zako nitakupa, ila na dili nyingine. Sitaki kumwona Mariam karibu na karibu palinipo popote, nataka umpoteze.
Una dili nyingine wasema? Ah, lakini dadangu acha nikwambie mimi ni unishikishe hela mkononi mwanzo. Na hii dili yako sipigi tena. Nitumalizane.
Okay, sawa, lakini kazi yangu uhakikishe umeimaliza.
Haya, wewe ushasema lakini unawe pia hakikisha pesa zangu umenipa. Ushasikia?
Sawa.
Sitaki mazoeshano na wewe. Sawa?